Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya 14 ya mfungo wetu ambao tunauendea kwa siku 40. Na leo Mungu amesema nami ya kwamba tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kumsihi katika mwaka huu 2022, yeye Bwana atupe macho ya rohoni. Na kuna umuhimu wa kuwa na macho ya rohoni kwa sababu macho ya rohoni yanakusaidia wewe kuona vitu vya Mungu. Kwa hiyo kuna nyakati mtu anaweza akawa hajaitii sauti ya Mungu, si kwa sababu amelenga kutokuitii, lakini kwa sababu haoni au hasikii. Sasa unaweza ukalaumiwa kwa sababu haukusikia, lakini lawama za kutokusikia ni tofauti na lawama za kusikia alafu sitende. Kwa hiyo tunataka Bwana atupe macho ya rohoni ili tusikie, ili baada ya hapo tuwe tuna ujasiri wa ndani wa kuisikia sauti yake vizuri, halafu tuyatimize mapenzi yake sawasawa na anavyotuagiza. Na maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba ndani yetu kama tutaisikia sauti ya Bwana Mungu wetu na kuitii, ndipo baraka zinaachiliwa. Kwa hiyo ni lazima macho ya rohoni yafunguliwe na masikio yetu ya rohoni yapate ufahamu wa kusikia kile kitu Mungu anasema na sisi. Kutokuwa na macho ya rohoni ni kutembea kama kipofu katika ulimwengu wa roho. Kutokuwa na macho ya rohoni ni kutokutembea katika maelekezo ya Mungu kabisa, kwa sababu Mungu ataongea hiki, hutaiona ile picha ya sauti ya Mungu anasema nini. Na ndio maana Paulo akawabariki Waefeso kwa maneno haya. Akasema hivi katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 na mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sasa angalia haya mambo yote ni mpaka macho ya rohoni yatiwe nuru. Alafu macho ya rohoni yakitiwa nuru, anasema mjue sasa, ndio mtaanza kujua. Kwa hiyo hatuwezi kuvijua vitu vya Mungu kama macho ya mioyo yetu haijatiwa nuru. Haya ni maombi mazito sana kwa Waefeso. Waefeso ukiangalia, ukisoma hapo utapata kujua tu vile katika society ile nini kilikuwa kinaendelea. Hata ile hali ya kwamba anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Zile ni kauli ambazo utapata picha kujua ile jamii ilikuwa inakumbana na nini. Ilikuwa inakumbana na spiritual attack, ilikuwa inakumbana na uvamizi wa kiroho, nguvu za giza. Lakini macho ya mioyo ya Waefeso ilipopata nuru, wapate kulijua tumaini la uweza wake Mungu aliye hai na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, halafu wakapata kuona na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Ndipo hapo ambapo wanaangalia nguvu za giza, wanamuona Bwana, kwa sababu ndani yao macho ya mioyo yao yametiwa nuru. Nataka niombe kwa ajili ya kuifungua siku yetu ya leo ya mfungo wetu, lakini nataka uelewe jinsi mfungo wa leo ulivyokuwa na nguvu, kwa sababu mtu anayetembea pasipo kuona ni kipofu. Kwa hiyo tuna vipofu wengi katika ulimwengu wa roho ambao hatuhitaji leo waendelee kuwa vipofu. Tuna Wakristo wengi vipofu, machoni wanaona lakini rohoni ni vipofu. Hiyo hali tunamsihi Mungu aiondoe. Tunataka tumuone yeye, tuone macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tumuone yeye, halafu tupate maelekezo kutoka kwake. Tukipata maelekezo kutoka kwake, tuishi sawa sawa na maelekezo yake. Akisema nenda pale, wewe una uhakika unapoenda, kwa sababu ndani yako unaona. Akisema rudi, wewe una uhakika unarudi, kwa sababu ndani yako unaona. Hakuna kitu kizuri kama maisha ya rohoni yenye macho yanayoona kwamba leo natakiwa nifanye 1, 2, 3, naona.
Sio kwamba napapasa, naona. Na ile hali ya kuona inakupa uhakika wa kuyatimiza yote kama vile ambavyo inastahili. Kwa hiyo nataka niende nikaombe leo na twende tukaombe leo. Bwana atupe macho ya rohoni, afungue macho ya rohoni, yale macho ya rohoni yatiwe nuru, ili tukishatiwa nuru tupate kujua. Kumbe hatuwezi kujua mpaka tuone, na hatuwezi kuona pasipo macho ya rohoni kutiwa nuru. Tunapitia vilio vingi, mwingine analia hiki, analalamika hiki, mwingine anasema mimi sijajua kwa nini napitia hiki. Kumbe ukiwa na macho ya rohoni utaelewa kwa nini unapitia kile kitu. Lakini hauishi tu kujua kwa nini unapitia, nifanyeje niweze kutoka hapo, na nifanyeje kuweza kuachana tena hiyo kitu isirudi ndani ya maisha yangu tena. Lazima uwe na macho ya rohoni. Macho ya rohoni ndio yatakao kuwezesha kuepukana na vitu ambavyo vilitakiwa kutokea lakini havitakiwi kutokea, vile ambavyo vilitakiwa kutokea lakini unavizuia. Hamna mtu ambaye ana maombi mazuri kama mwenye macho ya rohoni. Asiye na macho ya rohoni anaomba kwa kutapatapa kama mtu asiyeona na yuko gizani. Kwa hiyo anaanza kupapasa tu. Unaweza ukaona vizunguka vitu hapo, lakini kwa sababu huvioni unapapasa papasa vingine, lakini chenyewe unachotakiwa kukichukua haukiwezi kukigusa kwa sababu huna macho ya rohoni. Bwana atupe macho ya rohoni. Mwaka 2022 iwe ni mwanzo wa macho yetu ya rohoni kufunguliwa na kukaa wazi na kupokea maelekezo ya Mungu. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umetusemesha leo asubuhi. Asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mfungo huu, e Bwana, wa siku 40, na leo ni siku ya 14. Na umetupa neema katika siku ya 14 hii. Roho Bwana, umesema nasi ya kwamba upo tayari kufungua macho ya rohoni, na ndio maana amesema ombeni, nasi tumeomba. Asante kwa maana we Mungu upo tayari kuyafungua haya macho tupate kutembea katika nuru yako, ili tupate kujua Mungu liye hai. Hatuwezi kujua pasipo kuona. Tunahitaji neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunahitaji kuona Roho Bwana, tunahitaji kutembea katika nuru, macho yetu yatiwe nuru, tupate kuona mambo mengi, tupate kuona tumaini la mwito wako jinsi lilivyo na utajiri wako kwa sisi tunaoliamini jina lako, tupate kukuona wewe kwa uaminifu wako, tupate kutiwa nuru, macho yetu yatiwe nuru, tupate kuona jinsi wewe unavyotenda kwa uaminifu, tupate kuona ujasiri ulio ndani yako Kristo Yesu, ulio ndani yetu pia, nasi tutembee kwa ujasiri huo, kwa sababu tuna wewe Yesu wa kweli. Hatuwezi kutembea kwa ujasiri tusipoona Mungu aliye hai. Tunahitaji kuiona ile kazi ya msalaba na nguvu zake. Tunahitaji kukuona we Mungu aliye hai ukitupa maelekezo, nasi tutembee kwenye maelekezo hayo. Roho Bwana, asante kwa maana siku ya leo unatupa neema ya kuona. Roho Bwana, asante kwa ajili ya ndugu anayenisikia wakati huu, ukampe neema ya kuona. Alitembea katika maswali mengi yasiyo na majibu kwa sababu hakuona. Roho Bwana, ninaomba umpe neema ya kuona ili awe na majibu mengi kuliko maswali katika maisha yake. Nabatilisha nguvu za giza zinazotaka kusimama na mpango wa siku ya leo wa maombi ya macho ya mioyo yetu kutiwa nuru katika jina la Yesu. Mpango wa giza utakaoleta uharibifu hautafanikiwa. Mpango wa giza unataka kusimama kuharibu namna ambapo mtoto wako huyo anataka kufunga leo, katika uwezo wa nguvu zako, katika viwango visivyo vya kawaida, mfungo ambao haujawahi tokea, adui anaweza taka kuja kuingilia, hatafanikiwa. Kwa jina la Yesu ninakulani Lucifer na malaika zako, hamtaweza kupita wala kupenya kwenye maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Natamka neema yako Bwana ifurikayo ikafurike ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka uponyaji. Kuna mtu mmoja anaumwa, natamka uzima ndani yako. Natamka uponyaji, shika mahali unapoumwa. Natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka uzima katika jina la Yesu. Natamka uponyaji. Kuna mtu mmoja ana vidonda vya tumbo, hivi ninavyoongea tumbo lake linamuuma sana. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka uponyaji. Natamka uzima ndani ya tumbo lako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima. Kila aliyeshika mahali panapomuuma, uponyaji umeingia wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Nataka ushuhudie vile ambavyo uponyaji umeingia ndani yako. Lakini pia kwa yule ambaye umefunga siku ya leo na unataka kuachilia sadaka ya macho yako ya rohoni yatiwe nuru. Utaandika kwamba hii ni sadaka ya macho ya rohoni yatiwe nuru, alafu nitaomba kwa ajili yako. Utaiachia sadaka yako kwa ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kwenye namba ambazo umezizoea kama hiyo imekuwa ni ngumu kwako. Inaweza kawa ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Natamka baraka kwako na siku iwe njema kwako katika jina la Yesu. Amen.